Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, katika kipindi cha miaka mitatu cha utawala wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, swala la uwajibishaji wa watendaji mbalimbali limekuwa ni swala la kawaida sana, na viongozi wake hususan mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais wamekuwa wakiwajibisha wale watu ambao wanaona kwamba ni wazembe kwa namna moja ama nyingine kazini. Wako pia ambao wanatumbuliwa kabisa kuondolewa kwenye hizo nafasi na wako ambao wanasimamishwa kwa muda kupisha uchunguzi. Ninayo taarifa nyingine mpya kabisa ambayo inatueleza ya kwamba waziri huyu mwenye dhamana kwenye masuala ya elimu, sayansi na teknolojia ni profesa mwanamke anaitwa Joyce Ndalichako. Yeye bwana amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo kuwaondoa kwenye vyeo vyao mratibu wa miradi na kaimu mkurugenzi wa mafunzo ya ualimu kwa kushindwa kusimamia majukumu yake na kupelekea baadhi ya miradi kushindwa kukamilika kwa wakati. Anawataja viongozi ambao wanatakiwa kuondolewa katika nafasi zao kwa majina kwenye wizara hiyo kuwa ni mratibu wa miradi Fredrick Shuma na kaimu mkurugenzi wa mafunzo ya ualimu Basiliana Mrimi. Profesa huyu alitoa kauli hiyo ilikuwa ni katika wilaya Nzega wakati ambapo alikuwa anakagua mradi wa upanuzi wa chuo cha ualimu Ndala na kukutana na miradi hiyo iko katika hali isiyoridhisha. Alisema utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa chuo cha ualimu cha Ndala hauridhishi na kusababisha kushindikana wanachuo wengi kuanza katika mwaka huu wa masomo. Ndalichako anasema watendaji hao ni miongoni mwa waliosababisha vifaa kwa ajili ya vyuo vya ualimu vya sayansi kupelekwa katika vyuo ambavyo havifundishi sayansi na kupelekea baadhi kupitwa na wakati na kusababisha hasara kwa serikali. Waziri huyu anatoa onyo kwa mhandisi wa wizara hiyo George Simbali kwa kushindwa kukagua miradi ya ujenzi inayoendelea hadi wasubiri waziri na naibu wake wanapotembelea ndipo nao wanaonekana, jambo ambalo linasema linasababisha kujengwa kwa miradi ambayo sio mizuri na inachukua muda mrefu. Sasa swala la uhakiki ubora wa miradi ni kazi ya wataalam na sio kungoja viongozi waendelee ndio marekebisho yafanyike. Jambo hili linasababisha baadhi ya miradi kuchelewa. Profesa Ndalichako aliwaonya pia mkuu wa chuo cha ualimu Ndala Abinego Ndikumwe kutopokea majengo yaliyokarabatiwa na United Builders ambayo yameonyeshwa huko yakiwa na mapungufu mengi sana. Anasema kabla ya kuyapokea wahakikishe wahusika wamefanyia kazi mapungufu yote na kufikia mwezi Novemba wakabidhi kazi ikiwa imekamilika. Kuhusu kampuni ya United Builders ambayo inakarabati na kujenga baadhi ya majengo, ameitaka kuhakikisha inakabidhi kazi ifikapo Novemba ikiwa katika hali nzuri na kuongeza nje hapo kuwataja kazi na kuongeza nje ya hapo hawatapata kazi yoyote serikalini. Anasema majengo ambayo yatajengwa lazima yaonyeshe thamani ya bilioni 3.1. Sasa wakati unatafakari taarifa hiyo, endelea pia kuichukua hii ambayo inasema bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inawajulisha waombaji wote wa mikopo kuwa imeongeza siku 3 za kufanya marekebisho, ni kuanzia tarehe 1 leo hadi tarehe 3 Oktoba 2018. Waombaji ambao hawajakamilisha maombi yao wanatakiwa kutumia muda ulioongezwa kukamilisha maombi yao kupitia ile email ya chuo ya bodi ya mikopo. Marekebisho yote yafanyike kwa ukamilifu ndani ya mfumo wa waombaji. Hawalazimiki kutuma marekebisho kwa barua pepe au kwa njia ya EMS. Sasa hii ndio taarifa mpya ambayo imetolewa na bodi ya wanafunzi wa elimu ya juu Dar es Salaam, ni leo Jumatatu tarehe 1 2018.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.